Viwanja vingi ndege zetu tunafanya kazi mwisho. Kwa mfano hapa Songwe Airport ndege zinasimama saa 12:30 mwisho, zaidi ya hapo huwezi kuendelea. Lakini unakuta wakati huo kuna mtu ametoka sehemu, amesafiri, angepaswa aje alale hapa Mbeya, achangie pato la taifa, pato la wananchi mmoja mmoja kwenye hoteli zetu na huduma ya vyakula, inabidi abaki Dar es Salaam asubiri kesho yake, na wakati mwingine kuna ratiba inachelewa. Ndio maana serikali ikawekeza hapa zaidi ya shilingi bilioni 4 ili kuweka taa ndege iweze kuoperate masaa 24 ikiwezekana, na kama wateja watakuwepo. Lakini pia hapa kuna bilioni 14 kwa ajili ya kutengeneza runway. Nimezungumza nao, nimeshawapa maelekezo. La kwanza ni kwamba tunataka kazi hizi zote mbili zikamilike ndani ya muda uliokubalika, na kama kutakuwa na kuomba kuongeza muda, huo muda atakaoombwa ni lazima mkandarasi ajue gharama hiyo atulipi, unless tumejiridhisha. Nimeelekeza watu wa TANROADS, maana yake mtendaji mkuu pamoja na wasaidizi wake kwenye ngazi ya mikoa na hasa hapa Mbeya, kabla ya kuruhusu hiyo extension tujiridhishe kama kuongeza muda hakutaongeza gharama ya serikali. Sababu fedha hizi ni fedha ya walipa kodi, hatuna fedha za kutosha. Kwa lakini lingine ambalo nimeliona kwenye miradi mingi ambayo nataka pia chifu afanye tathmini na wataalamu wake ni kwamba watu wanakuja wanaomba kazi mwanzoni, mkandarasi anakuja anasema nitajenga runway, tunaingia mkataba tunampa fedha. Anasema nitaweka taa, akimaliza baada ya muda fulani anakuambia unajua kuna wataalamu kutoka nje, kutoka Spain, kutoka China, kwa sababu ya COVID-19 watachelewa. Kwa hiyo anaomba muda uongezeke ili wale waje. Hatuwezi kujua corona inaisha lini, sababu ugonjwa huu bado mpaka sasa hauna tiba. Hata chanjo yake pia na yenyewe ni mjadala mkubwa duniani kote huko. Sasa tunataka COVID itaendelea kuwepo, lakini ujenzi ufanyike. Lakini muhimu ni kwamba ameshapewa kazi. Kwa hiyo tunataka mkandarasi akiomba kazi, na tuliangalia vizuri kwa mapana yake, kazi ambazo Watanzania hapo ukiangalia Mchina na watu kama sita, lakini watu wengine wote ni Watanzania na kazi zote muhimu anafanya. Huyu mtu hata wapo wawili, mmoja service wawili, wengine wote ni Watanzania. Sasa badala ya kuvuta muda mpaka aombe kuongezewa muda na gharama iongezeke, sisi tulipi riba. Tuwatake sasa ukandarasi, na ni maelekezo kwa Chief Executive Officer wa TANROADS, kazi ambazo atakwambia kuna COVID-19 nchini kwao, wale wataalamu wa Kitanzania wapewe kazi na walipwe sawa na ambavyo wangeweza kulipa watu wao, kwa sababu tadili hapa fedha zote tunawalipa, kazi amepewa yeye, alafu watu wetu wanalipwa kidogo kwa kazi ile ile, na kazi wakati mwingine inachelewa. Kwa hiyo lazima tuliangalie, na hii sio miradi yote tutatazama hili. Hii tunalipa uzito. Kama vijana wetu wana uwezo wa kufanya kazi hiyo wapewe. Ni kutangaza tu kwamba nimepewa kandarasi na serikali ya Tanzania, lakini mtu wangu alipaswa aje hapa, hajakuwa clear kwetu kule kwa sababu masharti nchi yao mambo ya COVID-19. Sasa Mtanzania atafutwe ambaye ana qualification, alipo fedha za kutosha, afanye kazi ile, kwanza utakuwa proud of. Kwa sababu ni kijana anafanya kazi ya kwao nyumbani kwao na analipo fedha ya kodi ya Watanzania. Moja ni kwamba hiyo izingatiwe katika mikataba yetu ile, tuiangalie. Tukientertain biashara hii, tutakuwa tunapigwa, mtu anaomba muda, analipo interest, alafu gharama inaongezeka. Hapana.
Mimi naitwa Engineer Abdalla Dhahir TANROADS. Ni kweli hata mikataba imetaja hivyo kwamba kuwe na knowledge transfer. Kwa hiyo kuna training za hapa na pale, ana train wa vibarua wetu na tunaona wanafanya vizuri. Kwa hiyo hilo tunalisimamia. Hakika yangu kwamba kama tulivyoahidi Julai tutamaliza hii kazi.